Sikitu, sikitu.
Mage, katika pitapita zako hujamuona Sikitu? Atakuwa ameenda wapi?
Sijui, ndio maana nimekuja kuanzia hapa kuuliza kama mtakuwa mna taarifa zake. Sijui tutafanyaje kwa kweli. Nachanganyikiwa.
Hebu tuende tukamtafute.
Zola, Sikitu amefika pale?
Hapana.
Hata hapa hajafika. Sasa Sikitu amepotea nyumbani kwao ni siku ya pili. Sasa endapo atafika hapa, hakikisha ondoke. Sawa?
Sawa.
Mama. Ili swala ni la kwetu wote. Subiri na kuja. Twende tukamtafute.
Yelelele mama.
Na tupite ile huko.
Yelelele mama. Yelelele mama. Yelelele mama. Yelelele mama.
Vipi, mmemwona?
Hatujamuona.
Sasa mimi nilikuwa na wazo. Tukiendelea kuzunguka hivi hatutampata. Naomba tutawanyike. Kila mmoja, mwingine apite hivi, mwingine apite hivi, mwingine apite hivi, uende tukamuona kwa urahisi.
Hilo wazo zuri. Tufanyeni hivyo jamani.
Twende, twende.
Jamani, mimi naenda.
Yelelele mama. Yelelele mama. Yelelele mama. Sikitu, sikitu. Yelelele mama. Yelelele mama. Yelelele mama. Sikitu, sikitu.
Habari yako Veda?
Salama tupo.
Bwana samahani. Hivi umemwona Sikitu?
Sikitu.
Sawa.
Yelelele mama. Yelelele mama. Yelelele mama. Sikitu, sikitu. Yelelele mama. Yelelele mama.
Asa ndugu yangu, unaniuliza mimi habari ya Sikitu. Sikitu mimi kama nani yake, mimi ni nani wakuja kuniuliza yeye nani kamwaga pombe yangu? Kumbe unauliza habari ya Sikitu. Sikitu anihusu nini katika maisha yangu? Hata kama kapotea, mimi siashiriki chochote. Mimi najua ungepoteza pesa ningesaidia kutafuta. Sasa.
Kiangu bwana, tumekuja huku tupate kuongea umbea. Dada, shoga yangu we. Nasikia mzee Makusanya anataka kumuoa Sikitu.
Sio anataka kumuoa. Ameshatoa hadi posa. Lakini Sikitu ametoroka.
Mtoto ana kilanga yule. Mwenzetu tunalilia bahati za kuolewa, yeye kapata anaikataa. Ila ndugu yangu, habari hizi zote nimezipata kwa Majuto. Alikuja nyumbani kumwambia kakaangu Momo. Ndio nikapata ubuyu.
Lakini Majuto sijapenda alichokifanya. Sikitu alienda kumfuata Majuto, akamwambia aende akakataa ile posa, lakini hakutokea. Na ukizingatia yeye Majuto ndo aliambiwa awe mlezi wake wa Sikitu.
Na mzee Makusanya naye
Kijiji kina mambo hichi.
Mimi hata ningeambiwa niolewe naye ningekataa. Ai. Hey. Mungu.
Umekutana na Sikitu huko? Hujakutana naye?
Yelelele mama. Yelelele mama.
Shikamoo mzee Burugeli.
Marhaba.
Hapa hujaona mtoto yote kapita hapa?
Kapita kaelekea huko.
Kapita kaenda huko. Asante. Asante. Sikitu! Sikitu!
Yelelele mama. Yelelele mama.
Sikitu, Sikitu.
Yelelele mama. Yelelele mama. Yelelele mama.
Sikitu!
Sikitu, Sikitu.
Sikitu! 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 Sikitu, Sikitu! Acha, acha, acha. Acha, acha, acha. Usifanye hivyo, hiyo ni hatari. Shuka, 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 shuka mama, shuka.
Niache Majuto. Kuliko ukatiza ndoto zangu, ni afadhali nife.
Hapana, usiseme hivyo Sikitu, usiseme hivyo. Utaniweka mimi kwenye wakati mgumu, utaniweka katika lawama. Nitamwambia nini kaka yako Matabeke? Nitamwambia nini kaka yako Matabeke? Wewe uko chini ya uangalizi wangu mimi. Usifanye hivyo, utakuwa umeniadhiri mimi. Shuka, shuka Sikitu, shuka.
Kama kaka yangu alikupa kazi ya kunifanya mimi niwe na furaha, kwa nini umekubali niolewe na mzee Makusanya ikiwa sijalizia?
Mimi sijakubali. Sikitu, nisikilize. Mimi sijakubali. Ndio maana unaniona mimi hapa Majuto. Mimi Majuto. Nimeamua kutoka huko kuja hapa kukufuata. Sijakubali hicho kitu. Mimi ndio nitakaye kuoa wewe Sikitu. Mimi ndio nitakaye kuoa wewe. Utasoma kwanza, utimize ndoto zako, alafu mimi ndio nitakaye kuoa wewe. Na kuahidi haki ya Mungu Sikitu.
Unaniongopea Majuto.
Sikuongopei Sikitu, mimi niko chini ya mbingu juu ya nchi. Nakwambia kweli Sikitu. Nikwambia nini, niko chini ya Sikitu, nakupenda, usinione hivi Sikitu. Sikitu nifanyeje? Shuka Sikitu, shuka. Shuka Sikitu, shuka, shuka. Wewe ni mtu muhimu sana, nakutegemea kwa mambo mengi. Wewe shuka, shuka, shuka. Shuka. Nakuomba shuka, nakupenda sana Sikitu.
Yelelele mama.
Sikitu.
Sikitu, Sikitu, siku nyingine usifanye kitu kama hicho. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Umesikia Sikitu?
Yelelele mama. Yelelele mama.
Sikitu, Sikitu.
Na tuwapende, tuwathamini, ni vipepeo wenye thamani, tuwalinde wawe na amani, isiwe leo kama zamani. Mila potofu hazina maana, wanapotezaga haki zao, ona ndoa za utotoni na kukeketana inawaathiri, oh huruma sana. Sasa jamii